Na madhumuni ya programu hii ni kusaidia wizara na wafanyakazi wa afya kuweza kumtunza mama, kumwelekeza mama na kumsaidia kutambua kama ana matatizo yoyote ya afya ya akili katika kipindi cha ujauzito na mpaka mtoto akiwa mwaka mmoja. Na kama tulivyosema awali, takwimu tunazozitumia sisi ni kuona maendeleo ya kimataifa kuhusu makuzi ya watoto ambao wanahitaji mambo matano muhimu: afya njema, chakula bora, elimu nzuri katika kipindi cha udogo wao, ikiwemo wazazi na walezi walio tayari kuwatunza kwa akili na utashi na hata kukubali kutunza watoto wao vizuri. Sasa afya ya akili ya mama ni sehemu kubwa sana ya hili eneo la mwisho la makuzi ya watoto, na sisi sasa tumekuja kwa ajili ya kuongeza uwezo kwenye hili eneo kwa Wizara ya Afya.
Tukiangalia na stadi nyingi ulimwenguni kama wenzetu walivyofanya, washatangulia kufanya stadi, wanasema ni katika asilimia 10 mpaka 20 mama wanaweza kupata msongo wa mawazo, na tunasema depression na wasiwasi, yani nafika asilimia kutoka 10 mpaka 20. Na kipindi kigumu chenyewe tunasema kile kipindi cha mabadiliko ya kimwili, tunasema physical, na mabadiliko ya hisia pamoja na mabadiliko ya kijamii. Na kama mimi mwanamke na wanawake wenzangu tuna experience, tunaweza tukapata ule ujauzito tukatutamani hiki, tunatamani chengine, na tunaharasi sana waume zetu, na waume kubali ile hali inayojitokeza na kuwa ni ngumu ama inakuwa ni chanzo cha ugomvi kutokana na ile hali ya ujauzito na zile tabia zinazojitokeza kwa kile kipindi cha ujauzito.
Tusiwachie kina mama peke yao, hata kina baba vile vile atakiwa waende hospitalini wakati wa wajawazito ili kuweza kuwasaidia kupunguza msongo wa mawazo kwa kina mama wajawazito, kwa sababu hii itamsaidia mama mwenyewe na mtoto ambaye kwamba anazaliwa kuweza kuwa na afya nzuri, hususan kwenye afya ya akili, kwa sababu watoto wengi wanaathirika kipindi cha miaka 3 ya mwanzo baada ya kuzaliwa wakipata hizi shida, ndio mwisho wake baada anakuwa skuli haelewi vizuri, hafahamu vizuri. Tunashangaa mwanangu hafahamu, kumbe shida imeanza tokea mwanzoni wakati mtoto yuko hajazaliwa, na baada ya kuzaliwa vile vile shida ikawa inaendelea. Kwa hivyo wito wangu kwa jamii kwamba kina baba vile vile tusiwaachie kina mama peke yake kwenda clinic, washirikiane pamoja ili waweze kutambulikana kama wana shida ya afya ya akili katika ujauzito wake.
Kana kwamba kuna baadhi ya mama wajawazito wanakuwa wanapata changamoto ya matatizo ya akili, kitu ambacho kinapelekea kutokuwa na umakini katika malezi ya watoto wao, lakini hata kujielewa katika ile kipindi chote cha ujauzito. Kwa kupitia ufadhili wa hawa na Shirika la Afya Duniani, kitengo shirikishi afya ya uzazi na mtoto, tumeshirikiana na hospitali ya wagonjwa wa akili kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu ili kuwajengea uwezo kuweza kufanya uchunguzi wa awali wa lile tatizo la akili kwa mama wajawazito hata baada ya kujifungua, na kuweza kuibua hizi kesi. Ushahidi unaonekana kwamba kuna mama wanakuwa baada ya kujifungua wanakuwa au wakati wa ujauzito wanakuwa hawako makini katika kujihudumia au kujielewa, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba kufuata yale maelekezo wanayopewa na wataalamu wao, lakini hata kuwatunza wale watoto wao. Hii kumbe ilikuwa ni sababu inaonekana kwamba ni tatizo la akili.